Kama kamati ya ulinzi na usalama kuona uharibifu uliofanywa na wahuni au waharibifu wasiojulikana katika ofisi ya kata na ofisi ya mtaa. Lakini kama haitoshi, wahuni hao hao wakaelekea kufanya uharibifu mdogo kwenye nyumba ya diwani wa kata hii na diwani wa viti maalum katika kata hii. Tumejionea, tumekwisha kufanya operation ndani ya masaa 48 yaliyopita iliyokuwa na lengo la kuhakikisha Tunduma yote inakuwa salama, na baadhi ya wahuni walioshiriki hivi ninavyoongea kadhaa, idadi ya kutosha, tumewakamata, tumewatia nguvuni baadhi ya wahuni, na wengine walioshiriki sio moja kwa moja ila kwa kupanga, tumewakamata, tumewatia nguvuni. Wananchi wa Momba hususan Tunduma wafahamu serikali yao inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan hapa Momba, hasa Tunduma, iko imara na kamwe haiwezi kabisa kuruhusu mtu yeyote ama kikundi chochote kwa sababu yoyote ile, zikiwemo sababu za visingizio vya kisiasa, eti visababishe wengine kukosa amani. Never. Kwa wachache ambao wako upande wa pili na Konde, tumefanikiwa pia kufanya mazungumzo ya awali na wenzetu wa upande wa pili. Hata hao tutawatia nguvuni kwa ushirikiano wakati wowote kuanzia sasa. Wananchi wa Mwakakati waendelee na shughuli zao kama kawaida, na kuanzia leo hata ofisi zote mbili, maafisa watendaji muwepo kazini kama kawaida na mpo salama, na mpo salama. Lingine ambalo nilitaka lieleweke, kuna vikaratasi vilibandikwa yakatolewa masharti, yakiwemo masharti ya kuachilia wahalifu ambao kesi zao ziko mahakamani. Kwanza nikumbushe, serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inaheshimu utawala wa sheria. Mambo yaliyopo mahakamani serikali haiyaingilii isipokuwa mahakama yenyewe itakapoamua. Kwa hiyo hakuna sharti lolote lililotolewa litakalotekelezwa. Narudia, hakuna sharti lolote la kipuuzi lililotolewa kwenye hayo matangazo litakalofanya nini? Litakalotekelezwa. Badala yake tumeshawakamata baadhi yao na waliobakia tutawakamata na sheria itachukua mkondo wake. OCD, usiwe na huruma hata kidogo kwa mhalifu yeyote ndani ya Tunduma, kwa lengo moja tu, kuhakikisha wanatunduma wanakuwa salama wao kama raia na mali zao. Na kwenye hilo hatuta compromise na mtu. Nitumie nafasi hii pia kushukuru serikali ya mkoa wa Songwe chini ya mkuu wetu wa mkoa, lakini kiusalama akisaidiwa na kamati ya ulinzi na usalama, kwa kutuongezea nguvu za kudhibiti hali Tunduma zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa nitumie nafasi hii kushukuru Tunduma sasa iko salama kuliko wakati wowote.
Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tulipata taarifa kuwa ofisi ya mtendaji kata imevunjwa na pale mezani kuna karatasi ambazo si nyaraka zilichomwa moto. Sambamba na hilo, ofisi ya mtendaji wa mtaa pale Mererani. Lakini tuliendelea kupata taarifa zaidi kuwa wahalifu hao baada ya kutoka katika hizo ofisi mbili nilizozitaja walikwenda nyumbani kwa mwenyekiti huyo wa halmashauri ambaye pia ni mheshimiwa diwani wa eneo hilo, wakavunja vunja vioo vya madirisha manne katika nyumba yake, japokuwa kuwa na madhara kwa binadamu kwa sababu alipiga kelele, lakini aliweza kuwatambua. Pamoja ni usiku, palikuwa pana mwanga wa taa. Baada ya kutoka hapo, wakaenda tena nyumbani kwa mheshimiwa diwani wa viti maalum ambao maeneo hayo yanakaribiana karibiana huko huko katika hiyo kata ya Mwanakati. Napo walivunja vioo madirisha mawili, lakini walikuwa wakitoa sauti za kushinikiza kuwa nyinyi mnajifanya kuwapeleka ndugu zetu magereza kwa kosa la mauaji, sasa tutahakikisha kuwa na nyinyi tunawateketeza na tunatoa siku 3. Kwenye maeneo hayo niliyoyataja, wahalifu hao waliweza kuacha mabango ya makaratasi ya maandishi ambayo tunayo, ambayo yameandikwa kuwa hatutahakikisha kuwa tunawaua, tunawateketeza kwa sababu nyinyi ndiyo mlioshinikiza ndugu zetu wako magereza kwa kosa la mauaji. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, watuhumiwa 6 wako mbaroni kwa makosa hayo ambayo yalifanyika, na taratibu nyingine zinaendelea za kiupelelezi haraka sana kuhakikisha kuwa tunawapeleka mbele ya vyombo vya sheria, yani tunawafikisha mahakamani. Lakini niwatoe shaka wananchi wa Songwe, lakini hususan wananchi wa pale Tunduma kuwa hali ni shwari. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumejipanga vizuri, na yeyote yule atakayejaribu kwa kuharibu amani ambayo ipo na kuwafanya wananchi wetu wapate taharuki, haraka sana tunachukua hatua. Tunduma ni shwari, na niwatake wananchi waendelee na shughuli zao za kiuchumi, waendelee kuchapa kazi. Hali ni shwari.
Wakati nimelala nikasikia kishindo. Niliposikia kishindo nikajua labda ni panya usiku. Walivyokuwa wamebeba, wamekuwa wamebeba, sio wamebeba ni nyundo. Nikasikia dirisha la kwanza wakagonga. Dirisha la pili nikaona karibu dirisha ambako nimelala, nikaanza kupiga kelele. Bahati mbaya nilivyopiga kelele watu hawakusikia. Nilijikaza nikaanza kupiga simu polisi. Walivyofika, bahati nzuri kuna mama jirani aliwaona watu watatu wanakimbia, wako watatu wanashuka huku chini. Kuamka kuangalia nikuta madirisha yote yameshabongonyolewa, yote yako chini.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha, yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.